The Lord has done. Can you see what the Lord
Flora Komba, natokea Chinangali West.
Amen. Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa leo mimi, Mungu amenitendea mambo mengi sana, lakini jambo lililonisimamisha hapa leo ni kwamba Jumanne ya tarehe 17,
Ulikuja Jumanne ya tarehe 17 mahali hapa.
Jumanne ya tarehe 17 nilikuja mahali hapa katika huduma.
Katika huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Aha.
Kabla ya kufika hapa nilikuwa na changamoto kubwa sana. Nyumba ambayo ninaishi ni nyumba ya babangu ambaye ni marehemu. Nipo tumeachiwa mimi pamoja na kakaangu ambaye yupo Dar es Salaam. Lakini kwenye hiyo nyumba wapangaji wangu mimi wako sahihi, ila wapangaji wake yeye mmoja alikuwa ni mganga wa kienyeji
Na unakaa hapo hapo.
na mimi nakaa hapo hapo.
Aha.
Sasa kila mimi usiku nikiwa naomba maombi ya usiku, yule mama akiamka asubuhi ananinunia.
Aha.
Nikitoka nje akiniona anakunja sura, ageuki aniangalie. Nikasema yanamgusa.
Yeah.
Sasa nikasema mimi nataka ahame.
Na ulikuwa unajua ni mganga.
Najua na anatibu mle ndani.
Na watu wanakuja wateja mle ndani.
Wanakuja. Kila nikimkataza ananiambia hapana, siwezi kuhama kwenye hii nyumba. Mimi najua kwa sababu gani sihami kwenye hii nyumba. Kwanza hujanipangisha wewe.
Aha.
Kaka yako ndo alionipangisha. Nikimpigia kaka yangu ananiambia we mkorofi, achana na huyo, kwani anatibu anafanya nini? Anafanya. Nikamwambia hapana. Baada ya hapo yule mganga nikamwambia uhame, akaniambia sihami mpaka nitakapojenga kwangu. Nikawa nikiingia hapa kanisani nasali na huku nikimtaja yeye, lakini yanamgusa, lakini kuhama amekataa. Ila Jumanne niliyokanyaga hapa nikamuelezea baba, nikamwambia kwamba kuna 1 2 3 pale nyumbani. Akaniambia unatakaje? Nikamweleza mimi nataka yule mganga ahame
Ila mganga alikwambia nikihama hapa mpaka niwe nimejenga.
mpaka nimejenga kwangu, na nimepambana naye sana, maana amekaa miaka mingi sana. Baada ya hapo nilipomweleza baba akaniambia lete maji niyaombee. Nikampa maji akayaombea. Kuombea maji yale akaniambia kamwage leo usiku huu. Nikatoka hapa nikaenda kumwaga yale maji, nikazungusha pale kwenye nyumba mpaka ndani. Baada ya hapo yule mama alikuwa ametoka, amesafiri kama siku mbili hivi sikumuona. Nikasema akiingia kwenye hii nyumba kupitia maji haya nayo ya mwaga hapa yaliyoombewa na Godfrey Manya, Mungu naomba ukatende jambo. Mama huyu aione hii nyumba moto na atoke.
Aione hii nyumba moto na aondoke.
Moto na aondoke kwa jina la Yesu. Nikasali nikamwaga yale maji. Kutokea nilipomwaga yale maji yule mama akaja kama siku mbili zimepita. Akaja. Alivyofika pale, kufika tukakutana mlangoni. Mimi naingia, yeye anaingia, mimi natoka.
Yeye anaingia wewe unatoka.
Hajanisalimia. Amekasirika, mimi nikaachana naye. Baadaye akamwambia watoto wangu, leo fueni nguo, akawaambia fueni nguo zote. Leo ndani tunaondoka. Mimi niko ndani namsikiliza sasa. Leo tunaondoka humu ndani, anamwambia mpangaji wa chumba cha pili, huyu mama kashanichosha sana. Yaani sitaki hata kumuona na leo sijamsalimia. Nikasema asante Mungu na aondoke. Atoke leo. Wakafanya kazi zao wenyewe wanazojua humo ndani. Akapigia gari nani kuja kubeba mizigo. Siku hiyo hiyo aliyoingia hakulala.
Siku hiyo hiyo.
Akapiga simu nani, akatuma gari likaja kusanya vitu vyake, huku anaondoka huku anatukana. Yaani huyu mama mchawi huyu ameenda kuwanga, ameenda kuniwangia mimi, ndio maana mimi naondoka nyumba niliipenda sana.
Wewe mchawi tena.
Nikasema mimi leo ninasema mchawi sio mimi, mchawi Godfrey.
Ah!
Unaondoka.
Hallelujah! Hallelujah! Koka ukakana ukasema mchawi sio.
Nikasema sio mimi, mchawi ni Godfrey Manya. Hapa madhabahu hii, Mungu ambariki huyu baba. Nikatoka pale nikasema nachungulia sasa kama anatoka kweli, nipo Mungu mtoe leo. Nachungulia naona wanakusanya, wanabeba, wanatupa kwenye gari tena bila kupanga.
Bila kupanga.
Twendeni watoto wangu, huyu mpumbavu huyu hana akili, anaona hapa ndo kafika. Nikasema asante Mungu, nendeni. Naona gari hilo linaondoka, nikatoka nikasimama. Nikamwangalia, akaniambia unatuangalia, yani kama vile amekasirika, unatuangalia, bakia na hiyo nyumba kama kaburi. Nikasema asante Mungu, mnatoka. Wakaondoka. Nikasema hapana, siwezi kulala mpaka nikatoe ushuhuda hii Jumapili, lazima nitoe ushuhuda.
Oh yes. Chape Bwana Yesu makofi mazuri.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu hapo ulipo. Alikaa ndani ya yaani katika hiyo nyumba alipanga kwa kipindi gani?
Ana miaka 6.
Ana miaka 6.
Tangu baba amefariki miaka 6.
Na ulikuwa unamwambia aondoke ila atoke.
Kila siku nalia na sali naomba, lakini hataki. Kwanza akiniona yeye ndo mwenye nyumba sasa akawa. Watu wakija pale mwenye nyumba mimi.
Ila toka ulipofika mahali hapa na yale maji yaliombewa.
Mungu ametenda tena, sio hilo, amenitendea mengi sana kwa ushuhuda ninao mrefu, ila namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kwa kupitia madhabahu hii ya Godfrey Manya, Mungu anatenda. Yaani nilikuwa na mambo mengi yote yameisha.
Amen. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Wewe sifa. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Hakika Mungu wa mahali hapa anatenda, hakika Mungu wa mahali hapa anafanya. Utukufu ni kwake yeye Bwana Yesu. Kwa